Lakini pia beki wa Coastal Union ambaye alitajwa kujiunga na Simba Sports Club, na Simba walikuwa tayari wameshamtangaza katika official platform zao zote katika social media ya kwamba ni mchezaji wa Simba Sports Club. Lakini leo tuna taarifa ya mwenyekiti wa bodi ya ligi, nazungumzia mzee Steven Mguto pamoja na mwenyekiti wa Coastal Union mzee Mguto akisema ya kwamba Lameck Lawi ni mchezaji wa Coastal Union na fedha ambayo Simba aliituma kwa Coastal imerudishwa. Wana Simba 64 GB mnasemaje baada ya kutangaza mchezaji na mchezaji huyu mkarudishiwa fedha yenu, na inaelezwa kama ambavyo mwenyekiti wa bodi ya ligi pamoja na bodi wa Coastal kusema kwamba ni mali ya Coastal Union.
Hivi ndio vitu ambavyo mimi kila siku huwa navipigaga kelele. Umeelewa? Ndio maana unakuta mfano sehemu kama Uingereza, bodi ya ligi huwezi ukamkuta kiongozi wa Liverpool au wa Manchester yuko kwenye bodi ya ligi. Bodi ya ligi inatakiwa iwe huru. Ukienda Spain kuna wamesajili kabisa kampuni maalum ambayo inaendesha usimamizi wa nini? Wa ligi, La Liga. Umeelewa? Lakini hapa Tanzania bodi ya ligi unakuta ni viongozi wa nini? Viongozi wa vilabu. Sasa kama huyo Mguto huyu, yeye ni mwenyekiti wa Coast. Alafu huyo huyo ndo anasimamia ligi. Wewe unapofikiria kitatokea nini kwenye timu yake? Au mdhamini mmoja anadhamini vile ana timu yake, alafu anadhamini vilabu vingine vitano mpaka sita. Wewe unapofikiria hivi vilabu vingine vidogo vidogo vinapodhaminiwa na huyu mtu vitapeleka nini kwenye ile klabu kubwa anayodhamini huyu bwana? Yaani ni vitu mimi naongea vitu vya msingi sana. Umeelewa? Mimi wasiongeaji pumba. Yaani ukiona kitu nakiongea ujue nimekufuatilia duniani kote. Yaani kwa vitu ninavyokuambia duniani hakuna. Yaani bodi ya ligi ukute eti viongozi wa vilabu wanatengeneza eti bodi ya ligi duniani. Mtajie ni nchi gani? Mdhamini mmoja anadhamini vilabu zaidi ya sita. Mtajie ni nchi gani? Leo nakwenda Liverpool pale. Nani wapi Uingereza? EPL. Ukimkuta Standard Chartered yuko Liverpool tu, hamna timu nyingine yoyote. Fly Emirates Arsenal. Umeelewa? View nani wale? Team Viewers unamkuta wapi? Uko Manchester tu peke yake. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Asopay utaikuta nini? Yaani kila Wavu United. Kwa hiyo kila mdhamini mmoja anadhamini klabu hii. Umeelewa? Lakini leo Tanzania haya unamkuta yuko Coast, GSM Coast Namungo yuko sijui wapi sasa hivi tena Pamba nasikia kuna Geita sijui nini wanaitwa sijui hao nani, Singida Black Star sijui Yefu, matimu yote wanaodhamini wao. Lakini yote kutokana na uzembe wa nini? Uzembe wa chama chetu cha nini? Cha mpira. Umeelewa? Kinatakiwa ili swala walisimamie vizuri. Kwa sababu wewe angalia. Leo hii Simba wakiwa na tatizo sasa wanaenda kwa nani? Ikiwa mwenyekiti wa bodi ni wa Coast na mchezaji aliyosajiliwa ni wa Coast na pesa walishachukua, lakini leo huyo huyo mwenyekiti wa bodi ya ligi ndo anayekuja sasa anafanya nini? Na maana washamtisha yule mtoto. Wewe mimi ndo mwenye anashatisha Shomari Lawi. Mimi ndo mwenyekiti wa bodi, utakuwa uchezi nini? Ucheze mpira.
Lakini fedha hajarudishwa kwa Simba kama ambavyo nasema fedha.
Umeelewa? Umeelewa? Pesa hata mimi mfano nikikuingizia kwenye pesa kwenye akaunti yako, sasa unaweza ukafahamu nairudisha tu kwenye akaunti. Umeelewa? Waliipokea kwa nani? Na hizo document ziko hapo walizorudisha pesa. Umeelewa? Akaunti ya Simba uchezee pumbavu. Si sio Yanga. Faisal anatia hela eti Yanga wanafanya nini? Wanarudisha kwenye akaunti ya Faisal. Akaunti ya Simba hela ikishatoka watu wanafunga. Uingizi hela kipumbavu. Umeelewa? Lakini mimi ninachojua sisi tunachosubiria, sawa? Mwenyekiti wetu wa kamati ya usajili. Kwa sababu yeye ndo alitoa go ahead mchezaji tushamalizana naye tumtangaze. Mimi naamini kabisa hao wamechokoza moto. Hawezi kesi na Simba. Simba anazijua kesi, hakuna timu inayojua kesi Afrika hii kama Simba. Simba alishawahi kushinda kesi ya kumtoa TP Englebert Mazembe. Umeelewa? Yaani anachotafuta kosi ni kuja kunyang'anywa mapointi chungu mzima, hata kama watakuja kumtumia Shomari Lawi. Sababu wao wanamtisha yule mtoto kwa sababu mtoto ni mdogo na yule si ni mtanga, wamemlea wao ndio wanamtisha sasa. Lakini mwisho wa siku sheria haiangalii wewe huyu mtoto unamiliki vipi. Sheria itakaporudi sasa itarudi kwa mchezaji na itarudi kwa klabu. Watakuja wataiponza CAF. Nani wataiponza nini? Coast sasa huko wanapoelekea kwenye mashindano ya nini? Ya kimataifa. Kwa sababu jina lake huyu Simba watalipeleka. Coast ile watalipeleka, mwisho wa siku FIFA ndio CAF ndio atakaoamua sasa.
Kwamba mchezaji ni wa nani. Simba watapeleka dokumenti zao. Kwa mimi naambia wana Simba watulie. Na ndio maana viongozi wetu sasa washafanya nini? Washashusha mtu mwingine. Huyo Hamza ni zaidi ya huyu Shomari nani Lameck Lawi.
Ha?
Umeelewa?
Huyo Hamza
Sasa kama mtu anacheza Super Sport, panga pangua.
na mbona wanakwambia kwamba walimchukua Abdulrazak Hamza kwa sababu ya kuziba pengo la Lameck Lawi ambao wameona kabisa kuna mgogoro.
Kuna mgogoro.
Wakamchukua Abdulrazak imradi pia kuziba ile nafasi ambayo wanaona kabisa italeta shida. Mbadala
Alafu kuna kitasa kingine kinakuja kuziba nafasi ya Enoch Inonga. Umeelewa? Alafu mtoto sasa sisi tunaendelea na kesi. Umeelewa? Kwa sababu hela walizorudisha, wamerudisha hela walizokuwa Coast. Umeelewa? Zaidi ya awamu ya pili. Hela ya awamu ya kwanza walipewa mwezi wa 3 tarehe 15. Mwenyekiti wangu Pendwa Mangungu alishazungumza hicho. Biashara ilifanyika mwezi wa 3 tarehe 15, walipewa hela nusu.
Coastal.
Hela waliorudisha ni hela iliyoingizwa juzi. Ile washakula milioni 100 si bajeti ya Coast.
Kwa hiyo wanasema kwamba nyinyi Simba msimamo wenu ni kwamba Coast ni mali ya Simba.
Yaani
Na Lameck Lawi ni mali ya Simba.
Lameck Lawi ni mali yetu na hata ile Coast ni mali yetu. Kwani Coast imeanzishwa kwenye mgongo wa nani? Sio Lameck Lawi, Coast ni mali yetu. Chochote tunachokitaka ndani ya Coast sisi tunachukua.
Ni mali ya Simba.
Coast ni tawi ambalo limeanzishwa na Simba Mkwakwani.
Lakini
Ilikuwa linaitwa tawi la Mkwakwani 1948.
hujasikia vile vile hujasikia rais wa shirikisho alichokisema kwamba Coast mpaka kufika hapo kuna mchango mkubwa wa Young Africans ambao wao ndio walikubali kuchangia fedha zao katika mechi ya hisani, likajengwa jengo la Coastal Union pale barabara ya 11 Tanga, ambapo Simba nyinyi mlikataa kuchangia imradi Coast wawe na jengo lao. Sasa nyie mali yenu vipi mnashindwa kuinani?
Ngoja nikwambie jambo. Wewe baba yako na mama yako wamekuzaa. Kwa hiyo akitokea baba jirani akikupa ada ya shule ya mwaka mmoja tayari yule sio baba yako. Yupi muhimu? Yule aliyekupa ada ya mwaka mmoja ya kwenda kulipa shule na yule babako aliyokuzaa wewe mpaka unafikia umri wa kufanya nini? Wa kwenda shule. Wewe unamwona yupi muhimu?
Aliyekuzaa
Simba ndio imezaa Coast 1948. Ndio tawi la Mkwakwani linaanzishwa, tawi ndio linaanzisha klabu. Na hata ukina Mguto wenyewe pale kwenye katiba ya Coast huwezi ukawa mwenyekiti wa Coast bila kuwa mwanachama wa nini? Wa Simba.
ha?
Ala hujui.
Huo mbuto mwenyewe
Ni huyu jamaa alipoingia na udhamini wake wa GSM ndio kati ya mamluki wa Yanga mle ndani. Ni mbinu baada ya kuona washapotea kwenye ubingwa wa misimu minne. Na kila wakitia mguu Tanga walikuwa watoto wanagongwa. Ndio akaingiza ingiza viti na kule wameingiza watu wao wamepatikana wameweka mapandikizi kule. Kwani si hata USSR kwani imevunjwa na nani? Si Marekani. Umeelewa? Walipelekwa mapandikizi wakasoma Urusi mpaka wakaja kwa viongozi, ndio wakaja wakaivunja USSR. Ni plan. Kwa hiyo na wao wamepandikiza watu mle ndani ili waweze kupata matokeo ndani ya nini? Ndani ya Coast. Lakini Coast asili yake ni Simba. Lady Star asili yake ni Simba. Yote ni matawi ya Simba. Yanga asili yao tawi lao lilikuwa African Sports. Ndio kulikuwa na tawi la Yanga. Ndio timu yao ile imeshuka daraja mpaka leo maendeleo haina. Kama ina laana. Matawi ya Yanga yote yanakufa.
kama Yanga yote dalali.
Umeelewa? Tawi lao lingine Mwanza ni nani?
Kitu yako.
Si Toto Afrika imepanda tena daraja. Lipuli ndio matawi yao yale limepanda tena daraja. Umeelewa? Umenipata hapo?
Tawi la Simba yapo
Umeelewa? Umeelewa?
Sasa matawi ya Yanga yote yamepotea. Yamekuwa matawi ya Simba.
Matawi yao yamepotea. Kwa hiyo huku kwenye matawi ya Simba wanachokifanya wao sasa, wanachokifanya wao ni kutia udhamini, lakini matawi ya Yanga yote yamefanya nini? Yanakufa. Na kutajia ndo matawi. Lipuli sio tawi la Simba, Lipuli ni tawi la Yanga, isipokuwa pale walikosea wakamchukua kocha Matola, ndio akawa wanasema ni tawi la Simba. Matola pale alienda kufanya kazi, lakini hao matawi yote ndio kuambia yamekufa.
Kuna mtu mmoja nilimsikia akisema kwamba kama huyo Lameck Lawi angekuwa na Young Africans, Coast wangemuuza chap sana kama ambavyo ilikuwa kwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
Tatizo mchezaji anataka. Kwani Bakari Nondo Mwamnyeto mchezaji wa nani? Simba ndio wa kwanza kumsajili. Umeelewa? Simba akamsajili, lakini baadaye alipopata kina Enoch Inonga akaachana naye. Umeelewa? Ndio Yanga akaja wakafanya nini? Wakamchukua.
Lakini kikubwa yani tunachozungumza, wamemponza yule nani? Yule mtoto, kwa sababu sheria zipo. Na sheria za mikataba haivunjiki kipumbavu kama wanavyozani.
Pia wao wana mpira wao. Ukumbuke unapozungumzia Coast na unazungumzia watu wenye mpira wao Tanzania, kwa sababu mwenyekiti wa Coastal Union ndio mwenyekiti wa ligi, rais wa shirikisho ni mwanachama wa Coastal Union, ndugu yangu. Wapo kina Kidawa wapo wa Coast. Yangu
Kidao ni Coast.
nauliza ndugu yangu,
Kidao anatoka Tabora, Delage anamleta Simba.
sasa uweze kutoka Tabora kama mwanachama wa Coast? Wewe mbona mtoto wewe mbona unatoka Tanga kisha shabiki wa Simba?
Ndio nakwambiaje? Kidau, nisikilize basi.
Wewe mbona unatoka
Kidau ni mchezaji wa Simba. Kidau amesoma Tabora, kaletwa hapa, kaja kuchezea Simba. Na ni mwanachama kabisa wa Simba.
Kumbe ni mpira wao.
Umeelewa? Haya, ukija huyo Wallace Karia ni Simba. Mimi naweza nikakupa picha kabisa amevaa jezi ya Simba. Simba Day ya kwanza. Umeelewa? Amevaa jezi ya Simba. Yeye na Steven Mnguto wote.
Sasa mbona anasema yeye mwanachama wa Coast?
Sema wanarubuniwa tu na Vincent kidogo kidogo.
Bwana 64 GB ameonyesha makucha yake na kuonyesha kukasirishwa baada ya taarifa hiyo ambayo imetolewa leo na mwenyekiti wa bodi ya ligi ya kwamba Coastal Union na Lameck Lawi ni mali yao na Simba fedha yao imerejeshwa. 64 GB anakuambia kwamba Coastal wanamponza bwana mdogo Lameck Lawi. Bwana, kuna kitu nimekiona nikasema hii kata hii lazima.